All right, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we are going to study another example of the concept of permutations and combinations. In the previous tutorial, we studied three examples. We did, let me say, three examples. I call those examples simple examples. But in this tutorial, we are only going to do one example, and I call this example a difficult example. Why do I call this example a difficult example? It is because it is truly difficult. Why do I call this tutorial a difficult example? Because this example is truly difficult. And that difficult example is the one you see it in the screen. It says, in how many ways can 5 books be distributed to 4 readers when each reader can have all the books? So if you don't seem to agree that this example is difficult, you can just stop the video, try and solve it, and this should be your answer. 1024 ways. Now, after you have solved it, you can come back and you can see the solution in this tutorial. So let's do it. Inasema, in how many ways can 5 books be distributed to 4 readers? So let's say we have 5 books. The first book is called Tranter. So this is the first book, Tranter. The second book is called Nelcon. This is our second book. The third book is called Mancaster. So this is our third book. The fourth book is called Chand. And the fifth book is called Mdee. So we have 4 readers now. Our first reader is called John. The second reader is called Juma. The third reader is called James. And the fourth reader is called Jabiri. So we want to distribute these 5 books to these 4 readers. Each reader can have all the books. This means John can take all the 5 books. If John takes all the 5 books, then Juma, James, and Jabiri will have no books. Kwa sababu vitabu viko vitano tu. Kwa hiyo John akichukua vyote, wenzake watakosa. Or Juma ndo atachukua vitano sasa. Means wenzake watakosa. Or James ndo atachukua vitano sasa. It means wenzake watakosa. Or Jabiri ndo atachukua vitano alafu wenzake watakosa. So this is like our first case, case 1, ambapo mtu mmoja anachukua vitabu vitano alafu wengine wote wanakosa. So how many ways? We have 4 ways kwenye case 1. As you can see, 1, 2, 3, 4. We may have another scenario now whereby kati ya wale 4 readers mmoja anachukua vitabu vinne, mwingine anachukua kimoja. Kwa hivyo inakuwa vitano, alafu wale wawili sasa waliobakia wanakuwa hawapati kitu. This is case 2. So again, and these are our readers John, Juma, James, and Jabiri. Okay. Yeah, so this time now, one person will receive 4 books, the second person will receive 1 book, and the rest will have nothing because there are only 5 books. So John receives 4 books, Juma 1, James na Jabiri wanatoka kapa. Au John anaweza ka receive 4, Juma asipate kitu, James akapata kwa kimoja kilichobaki, Jabiri asipate kitu. Au John anaweza akapata 4, Juma na James wasipate, lakini Jabiri akapata hicho kilichobaki. Au Juma anaweza akapata vinne sasa, John akapata kilichobaki, James na Jabiri wasipate. Au Juma anaweza akapata vinne, John asipate, James akapata kwa kimoja kilichobaki, Jabiri asipate. Au Juma anaweza akapata vinne, John na James wasipate, afu Jabiri akapata kilichobaki. Au James anaweza akapata vinne, afu Jabiri akapata kilichobaki. Au James anapata vinne, John kimoja, Jabiri na Juma wanakosa. Au James anapata vinne and then Juma kimoja and then John na Jabiri wanakosa. Au John na Juma wasipate kitu, akapata tu James na Jabiri. Au ambapo Jabiri sasa hivi anapata vinne, au Juma akapata kimoja na Jabiri vinne, John na James wakakosa. Au John akapata kimoja, Juma na James wakakosa, Jabiri vinne. Yes, so these are the possible scenarios pale ambapo one person gets four books, the other one gets one and two miss. So you can see case tatu John anachukua vinne, case tatu Juma anachukua vinne, scenario tatu niseme kwenye kesi ya pili, scenario tatu tena kwenye kesi ya pili James anachukua vinne, na scenario tatu kwenye kesi ya pili Jabiri ndo anachukua vinne. So kwenye hii kesi ya pili tuna scenario ngapi? 12 in total. Sasa remember vitabu hivi viko vitano ambavyo tulisema tuna Tranter kitabu chetu cha kwanza, Nelkon kitabu chetu cha pili, Muncaster, haya ni majina ya vitabu eh. Kitabu chetu cha tatu, Chand cha nne na Mdee cha tano. So angalia mfano hii, tumesema John anachukua vinne, si ndio? Kati ya hivi vitano John anaweza akachukua Tranter, Nelkon, Muncaster na Chand. Hiyo ni selection moja. Au anaweza akachukua Tranter, Nelkon, Muncaster na Mdee. Au anaweza akachukua Nelkon, Muncaster, Chand na Mdee. Kwa hiyo kuna selection nyingi sana ambazo John anaweza akazifanya kwenye hivi vitabu vitano akiwa anachukua hivyo vinne vyake. So how do you get the number of selections? Kwa sababu vitabu ni vitano na yeye anachagua vinne, the number of selections will be 5 combination 4, ambayo itakuwa ni sawa na 5 factorial over 5 minus 4 factorial times 4 factorial. So hii 5 factorial ni sawasawa na 5 times 4 factorial over 5 minus 4 ni 1 factorial times 4 factorial. So 4 factorial divide 4 factorial is 1. Unabaki na 5 over 1 factorial, which is 1. So unabaki na nini? Na 5. So there are 5 possible selections for John kwenye hii scenario. Similarly, kwa kila mtu hapa kutakuwa kuna 5 possible selections. Okay, kwenye kila scenario kutakuwa kuna 5 possible selections. So kila scenario ina 5 possible selection. Maanake kila scenario ina 5 ways. Na hizi scenario zipo ngapi? 12. So kwenye hii case 2 tutakuwa a total of what? 12 times 5 ways. Kwa hiyo jumla ukichukua 12 times 5 unapata ngapi? Ukichukua 12 times 5 unapata 60 ways. Kwa hiyo there are 60 ways in which the 5 books can be distributed to 4 readers, whereby one reader has 4 books, the other reader takes the remaining one book, and two readers don't get a book. So we get 60 ways kwenye hii kesi ya pili. Kesi ya tatu sasa tunataka mtu mmoja achukue vitabu vitatu, wawili wachukue kimoja kimoja, alafu mmoja asipate kitu. So wasomaji wetu as usual ni John, Juma, James na Jabiri. So we may have a case John anachukua vitatu, Juma na James kimoja kimoja, Jabiri hapati.
O John vitatu, Juma hapati, James na Jabiri kimoja kimoja. O John vitatu, Juma na Jabiri wanapata kimoja, James hapati. Or we may have a case where Juma ndo anachukua vitatu and then John na James kimoja, Jabiri hapati. Or Juma anachukua vitatu and then James, I mean John na Jabiri wanachukua kimoja, James hapati. Or Juma vitatu and then John hapati, lakini James na Jabiri wanachukua kimoja. Oh, this time James ndo tumpe vitatu, so John na Juma wachukue kimoja, James achukue cha hivyo vitatu vilivyobaki, Jabiri asipate. Or John achukue, Juma asipate, James achukue vitatu, Jabiri kimoja. Or John usimpe, kwa hiyo Juma atachukua kimoja, James vitatu vyake, Jabiri kimoja. Or we may have a scenario where Jabiri ndo anachukua vitatu sasa. It means John na Juma wanachukua kimoja kimoja, James hapati, Jabiri anachukua vitatu. Or John hapati, Juma na James anachukua vitabu kimoja kimoja, alafu Jabiri anachukua vitabu vitatu. Or John anapata, Juma hapati, James anapata, Jabiri anachukua vitabu vitatu. Yeah, so hizo ndo possible scenarios ambapo mtu mmoja anachukua vitabu vitatu, wawili wanagawana vile viwili vilivyobaki, afu mmoja hapati. So zipo ngapi? Zipo 12 in total. You can see John anachukua vitabu vitatu ni hizi tatu, Juma vitabu vitatu ni hizi tatu, James vitabu vitatu ni hizi tatu na Jabiri vitabu vitatu ni hizi tatu. So total zipo 12. But remember now vitabu viko vitano. Tuna kitabu kinaitwa Mdee, tuna kitabu kinaitwa Tranter, tuna kitabu kinaitwa Nelkon, kuna kitabu kinaitwa Muncaster, alafu kitabu cha mwisho cha tano kinaitwa Chand. So kwa mfano kama hapa John akichukua vitatu inaweza ikawa ni Mdee, Nelkon na Muncaster, au inaweza ikawa ni Tranter, Muncaster na Chand. Kwa hiyo ziko selection nyingi. Selection ngapi? Maanake ni 5 combination 3, kwa sababu anachukua vitatu kutokana na hivi vitano. So John atakuwa na selection ngapi? Itakuwa ni 5 factorial over 5 minus 3 factorial times 3 factorial, ambayo hii ni sawa na nini? Ni sawa na 5 times 4 times 3 factorial. 5 minus 3 ni 2 factorial times 3 factorial. So 3 factorial 3 factorial anaondoka, tunakuwa na 5 times 4 over 2 factorial ambayo ni 2. 4 divided by 2 ni 2. Kwa hiyo tunakuwa na 10 selections. So John anaweza kaa na 10 selections hapa akichukua vitatu. Sasa John akishachukua vitatu, let's say hivi, kachukua Mdee, Tranter na Nelkon. This is just one selection. Manake Juma na James watachukua Muncaster na Chand. So kuna arrangements tofauti. Juma anaweza akachukua Muncaster alafu James Chand, au James akachukua Chand alafu Juma akachukua nini? Muncaster. So we have two what? Two options. So the arrangement sasa hiyo two options ni 2 permutation 2 ambayo ni 2 factorial. So 2 factorial ni sawa na nini? Na 2. So kwenye hizi selection 10 hizi za John, kwa kila selection vile vitabu viwili vilivyobaki vinakuwa na arrangement mbili. Maanake sasa kila scenario hapa itakuwa na situation ngapi? Itakuwa na situation 10 times 2, 20. Yaani selection zipo 10 na kila selection 10 ya vitabu vitatu inakuwa vile vile vilivyobaki vinakuwa vina arrangement mbili. Kwa hiyo kila moja hapa inakuwa na situation kama 20. Sasa zipo ngapi? 12 in total. So kwa hii case 3 tutakuwa tuna how many ways? Tutakuwa tuna 12 times 20 ambayo itakuwa ni ngapi? 240 ways. Kwa hiyo hii ndio kesi ya tatu ambapo mtu mmoja anachukua vitabu vitatu alafu wawili wanachukua kimoja kimoja and then mmoja hapati. We may have another case now ambapo mtu mmoja anachukua vitabu vitatu, mtu mwingine anachukua viwili, inakuwa vitano, alafu wawili sasa ndo hawapati. So this is case 4. So tuna wasomaji wetu wale wa vitabu John, Juma, James, Jabiri, So John anachukua vitabu vitatu, Juma viwili. It means James na Jabiri hawapati. Au John vitatu, James viwili, Juma na Jabiri hapati. Au John vitatu, Jabiri viwili, Juma na James hawapati. Au Juma anaweza akachukua vitatu, John viwili, James na Jabiri hawapati. Au Juma vitatu, James viwili, John na Jabiri hawapati. Au Juma vitatu, Jabiri viwili, John na James hawapati. Or we may have a scenario, James anachukua vitabu vitatu, Jabiri viwili, John na Juma hawapati. Or John viwili, James vitatu, Juma na Jabiri hawapati. Or Juma viwili, James vitatu, John na Jabiri hawapati. Or we may have a scenario, John na Juma hawapati, James viwili, Jabiri vitatu. Or Juma viwili, John na James hawapati, Jabiri vitatu. Or we may have a scenario, John viwili, Juma na James hawapati, Jabiri vitatu. So these are the scenarios. Kama mmoja anachukua vitabu vitatu, mwingine anachukua viwili, alafu wawili hawapati. So zipo 12 in total, you count them. Ambapo John ana vitatu vitatu mara tatu, Juma vitatu mara tatu, James vitatu mara tatu na Jabiri vitatu mara tatu. So zipo 12. But remember now, vitabu viko vitano. Tuna Tranter, tuna Nelkon, tuna Muncaster, tuna huyu anaitwa Chand, alafu kitabu cha mwisho kinaitwa Mdee. So John akichukua vitabu vitatu, kuna selection tofauti. Sasa inaweza ikawa ni Tranter, Nelkon na Muncaster au Nelkon, Mdee na Muncaster. There are different selections, so different ways. Kwa hiyo ni 5 combination 3 ambayo tushasema ni ngapi? Ni 10. So kwenye kila scenario hapa John atakuwa na selection 10. Sasa John akishachukua hivi vitatu, let's say ni selection moja, viwili vinavyobakia hivi vinachukuliwa na mtu mwingine, hakuna cha arrangement wala nini. So this time kila scenario inakuwa na selection ngapi? 10. Scenario ziko ngapi? 12. So hii case 4 itakuwa na nini? Itakuwa na 120 ways. Now we have case 5. Case 5 now, mtu mmoja anachukua vitabu viwili, vinabaki vitatu manake. Wale watatu sasa, watu si wako wanne, mmoja ashachukua viwili, watu wamebaki watatu, vitabu vimebaki vitatu. Wale watatu waliobaki wanagawana kitabu kimoja kimoja. So wasomaji wetu ni John, Juma, James, Jabiri. So John anachukua viwili, vinabaki vitabu vitatu. Juma, James na Jabiri wanagawana. Au Juma anachukua viwili, vinabaki vitabu vitatu. John, James na Jabiri wanagawana. Au James anachukua vitabu viwili, vinabaki vitatu. John, Juma na Jabiri wanagawana. Au Jabiri anachukua vitabu viwili, vinabaki vitatu. John, Juma na James wanagawana. So these are the only scenarios kwenye hii case 5. Lakini vitabu viko vitano. Tuna Tranter, kitabu chetu cha kwanza, Nelkon, kitabu chetu cha pili, Muncaster, kitabu chetu cha tatu, Chand, kitabu chetu cha nne na Mdee, kitabu chetu cha tano. So John akichukua vitabu viwili, inaweza ikawa ni Tranter na Nelkon, au inaweza ikawa ni Muncaster na Mdee, au Mdee na Chand. There are many selections. Maana ni 5 combination 2, the number of selections, kwa sababu vitabu ni vitano, yeye anachagua viwili. So 5 combination 2 now, hii ni 5 factorial over 5 minus 2 factorial times 2 factorial. So itakuwa ni sawa na 5 factorial, 5 minus 2 ni 3 factorial times 2 factorial. Hii 5 factorial ni 5 times 4 times 3 factorial. So over 3 factorial times 2 factorial ambayo ni 2. 3 factorial na 3 factorial anakufa. 4 divided by 2 ni ngapi? 2. So we have 10 selections. So John akichukua vitabu viwili, hawa watatu watagawana hivi vitatu vilivyobaki.
So there are different arrangements. For example, Juma anaweza akachukua Mancaster, James akachukua Chand, alafu Jabiri Mdee. Au Jabiri akachukua Mancaster, James Chand, you see, alafu Juma Mdee. There are different arrangements. So we have three books. So the arrangement hapo ni 3 permutation 3, ambayo sana 3 factorials, ambayo ni sawa na nini? Na 6. So kila selection hapa kati ya hizi selection 10 kwa mtu atakayechukua vitabu viwili, kwa wale watatu itakuwa na arrangement sita. Kwa kila scenario hapa itakuwa na situation ngapi? 10 times 6 ambayo ni ngapi? 60. Lakini scenario ziko ngapi? Nne. 1, 2, 3, 4. So hii case 5 itakuwa na how many ways? 4 times 60 ambayo ni ngapi? 240 ways. Lakini pia tunaweza tukawa tuna case 6. Case 6 sasa, mtu mmoja anachukua vitabu viwili, mtu wa pili anachukua vitabu viwili, inakuwa vinne. Mtu wa tatu anachukua kitabu kimoja, mtu wa nne hapati. So watu wetu ndo hawa: John, Juma, James, Jabiri. So John anachukua viwili, Juma viwili, James kimoja, Jabiri hapati. Au John viwili, Juma kimoja, James viwili, Jabiri hapati. Au Juma viwili, I mean John viwili, Juma hapati, James viwili, Jabiri kimoja. Au John viwili, Juma hapati, James kimoja, Jabiri viwili. Au John viwili, James hapati, Juma kimoja, Jabiri I mean viwili, yes. Au John viwili, Juma viwili, James hapati, Jabiri kimoja. Yeah. Au sasa John anachukua kimoja. So si John tumempa viwili viwili, this time tumpe kimoja. And then Juma na James viwili, Jabiri hapati. Au John kimoja, Juma hapati, James na Jabiri viwili. Au John kimoja, Juma viwili, James hapati, Jabiri viwili. Au John asipate sasa, mpe Juma kimoja, James na Jabiri viwili. Au John asipate, Juma viwili, James kimoja, Jabiri viwili. Au Juma asipate, I mean John asipate, Juma na James viwili, Jabiri kimoja. So these are the scenarios kwa kesi ya sita. Lakini vitabu vyetu viko vitano. Tuna Mdee, tuna Mancaster, tuna Tranter, tuna Nelkon, alafu wa mwisho ni Chand. So ikitokea sasa, kwa mfano hapa John kachukua viwili, maana selection ziko nyingi ambao ni 5 combination 2 ambao tushaona ni nini 10. Kwa hiyo John akichukua viwili hapa kuna selection 10. Sasa John akishachukua viwili vinabaki vitabu vitatu. Juma naye si anachukua viwili, so anaweza akachukua Tranter na Nelkon au anaweza akachukua Nelkon na Chand au Tranter na Chand. Kwa hiyo na yeye Juma atakuwa na selection tofauti tofauti. So vitabu viko vitatu, Juma anachukua viwili, so number ya selection ni 3 combination 2 ambayo sasa 3 factorial over 3 minus 2 factorial times 2 factorial ambayo sasa na 3 times 2 factorial over 1 factorial times 2 factorial. 2 factorial na 2 factorial anaondoka, 3 over 1 factorial ni 1 3. So kwa kila selection 10 za John, Juma yeye atakuwa na selection ngapi? Tatu. So kitabu cha mwisho kinachobakia hakina tena selection kwa sababu kinakuwa kimoja kimebaki, kwa hiyo kinaendana tu na hii. So kwa kila selection moja ya John, Juma anakuwa na selection tatu. Kwa hiyo kila scenario hapa itakuwa ni 10 times 3 situations 30. Lakini scenario hii zipo ngapi? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo hii sasa case 6 itakuwa na how many ways? 12 times 30 ambayo ni 360 ways. So letu tunasema how many ways can 5 books be distributed to 4 readers? Manake itakuwa ni 4 ways za case 1. Kwa hiyo 4 ways za case 1 jumlisha 60 ways za case 2 jumlisha 60 jumlisha 240 ways za case 3, 240 jumlisha 120 ways za case 4, 120 ways jumlisha 240 ways za case 5, 240 za case 5 jumlisha 360 ways za case 6, 360. So nikichukua hii 60 plus 4 napata 64 plus 240 hapa tayari napata 304. 304 plus 120, so niko hapa napata ngapi? Hapa nakuwa na 4 2 4 jumlisha 240 nakuwa na 4, 4 plus 2 ni 6, 4 plus 2 ni 6 jumlisha 360, 4 plus 0 4, 6 plus 6 12, carry 1, 6 plus 3 9 na ile moja. Kwa hiyo inakuwa ni how many? How many ways can 5 books be distributed to 4 readers? 1024 ways. Let me say see you in the next tutorial.